Kwa jina naitwa Salama Mbaruku Hatibu, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Kwanza kabisa nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuendelea na amani ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Lakini kama nilivyoeleza jana tarehe 31 mwezi wa kwanza 2025, nilieleza kwamba leo tunaanza zoezi la uandikishaji wa daftari la kudumu la mpiga kura. Tunaanzia katika wilaya ya Micheweni, na kama tulivyoona kwamba leo shughuli hiyo imeanza rasmi, na kwa upande mwingine kama tulivyoeleza kwamba tumeimarisha ulinzi na usalama na wananchi waendelee na shughuli zao kama za kawaida, lakini kwa upande mwingine wale ambao wanastahili, ambao wana sifa waje kwenye vituo wajiandikishe. Nichukue nafasi hii kwanza kuvishukuru sana kamati zangu za ulinzi na usalama za mkoa pamoja na wilaya, lakini niwashukuru vyombo vya ulinzi kwa kuweza kuimarisha ulinzi na usalama, lakini niwashukuru pia wananchi kwa kuendelea na shughuli zao, na tumekuta kwenye maeneo yote ya vituo kwamba wananchi wamejitokeza kwa wingi, na kujitokeza huko ni ile dhana ya kuona kwamba wanastahili, wana sifa, na ndio maana wakaja katika vituo. Nieleze tu kwamba tunashukuru hatujapata taarifa ya aina yoyote kuanzia saa 2 ilipofunguliwa vituo hadi sasa hivi kwamba kuna tukio lolote la uvunjifu wa amani ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba, lakini hasa wilaya Micheweni. Lakini hatujapata mtu ambaye yoyote ambaye alinungunika kuonyesha kwamba kuna dhamira mbaya ambayo inaweza kujitokeza ya taarifa ya uvunjifu wa amani katika wilaya ya Micheweni. Hii nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wa wilaya Micheweni kwa kuweza kushirikiana na serikali ya wilaya na mkoa kuimarisha amani. Lakini kwa upande mwingine nichukue nafasi hii kumshukuru kwa dhati mkurugenzi wa ZEC ndugu yetu Idarus Faina kwa kuweza kufanya kazi kubwa na kupata suluhisho ambalo kwa sasa tumewaomba wananchi wale ambao wamefika kujiandikisha waendelee kuwa na uvumilivu, na kwa sasa hivi tayari ufumbuzi umepatikana na wanaendelea kama kawaida.